Ni kutoka Swahili Spotlight.
Na sisi kwa sababu tunajua uwezo wake, na ndio maana management ya Simba wameshawishika kwenda kumchukua. Kwa alichokuwa anakifanya Kamara anakuja kutekeleza moja ya majukumu ya kazi yake.
Kabisa. Nambari 17 unaizungumziaje?
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Na wamaliza wachezaji wote.
Deborah
Anaimbwa sana hapa.
Nasema wamecheza vizuri, kila mmoja ameona. Na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri, wametekeleza majukumu yao sawa sawa, na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange.
Ubaya. Tunakwenda kwenye nafasi ya tatu, mshindi wa kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu, kwa sababu utaratibu wa mashindano anatakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi naamini tutakuja, tutacheza na tutafanya vizuri inshallah.
Msimu huu matarajio yako ni nini kwa timu yako?
Matarajio makubwa, matarajio makubwa na ufahari na ile nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike. Hii timu ina miezi mitatu, wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, ubaya, ubaya.
Kisugu, wachezaji wangapi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamecheza leo wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans First 11?
No comment.
Okay, tumeona target zimepigwa tatu za Simba huku za Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga hajapata goli hata moja. Unafikiri kuna shida gani kwenye finishing?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu zaidi. Ni jambo ambalo linahitajika kumwachia mwalimu zaidi, kwa sababu mwenye jukumu la kuangalia nani cha kurekebisha katika pichi ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu tumwachie endelee kufanya kazi yake, na ina imani kwamba kila jambo litakwenda vizuri, litakwenda sawa sawa.
Bwana Kisugu, squash Kisugu, bado kuna jambo nataka niambie. Nataka niambie. Mchezo wa tatu mtawalia Simba anapoteza kwa Yanga. Mfululizo hii haijawahi kutoka kwa kirahisi rahisi. Kwenye ligi mara mbili ingawa jamii mnapoteza. Kwa sasa Simba ni kibonde kwa Yanga.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Viko vitu vingi sike, si wakati wa kuvizungumza, tutafutane. Lakini Simba leo mmeiona. Leo jiulizeni wana Simba kwa nini wanafungwa na watani wao bado wana enjoy, bado wana furaha. Kwa nini?
Kisugu, kwa nini?
Wameridhika na uwezo wa timu yao, performance ya timu yao imewaridhisha, na ndio maana kila mmoja anafanyaje, ana enjoy. Isike timu ina wiki tatu hii, ina wiki tatu.
Sasa wiki tatu tu Mwijaku kaweka mke wake huko.
Swala la Mwijaku atajibu Mwijaku.
Ameweka mke.
Okay, Kisugu, kwenye pitch Simba umesema kwamba anacheza vizuri. Kwenye benchi la ufundi au kwenye uongozi huku, unafikiri labda kuna kitu chochote ambacho labda kinaendelea?
Hakuna chochote zaidi ya kuendelea umoja uliopo katika Simba, kwa sababu sasa hivi Simba yote unapozungumza dunia mzima wana slogan yao Simba nguvu moja, na nguvu moja nafikiri umefanyaje, umeiona. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea zaidi, sisi mashabiki tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, tena kuwapa support management ya Simba ambayo uko chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Tuchukue nafasi hii tunampongeza, kazi aliyofanya kubwa, sajili iliyofanyika imeonekana. Leo waandishi wa habari mlikuwa mnasema mjaiona Simba, mmeona Simba?
Tumeiona.
Ina wiki ngapi?
Nakusikiliza.
Ina wiki ngapi?
Tatu. Bwana, kesho tuje tusije.
Join waandishi wa habari. Mimi nafikiri kesho tutazungumza vizuri station. Join station kesho tuzungumze.
Mashabiki wameenjoy eh?
Tumeenjoy.
Marefa wa Tanzania tuwataki
Leo ndio kulala vizuri eh?
Wewe vuta picha hawa watoto wangekuwa wana miezi miwili kama ambavyo bodi ya korosho ilivyo wazee wale. Sasa subiri tukutane kwenye ligi. Tumemaliza, TUMEFUNGWA, tunawapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, na sisi tunasema mwanzo wa safari moja ndio safari nyingine huanza. Kwa hiyo sisi tunashukuru, hatuna yoyote wa kumlaumu leo. Timu yetu imetupa kile ambacho tunahitaji, na hii ndio Simba ya ubaya ubwela, Simba ambayo inakwenda kuvunja ufalme wa kila mpuuzi ambaye yuko mbele yetu. Sisi tumesema safari hii tumedhamiria kilichotokea leo tumekipokea kwa mikono miwili. Tunasema sisi wana Simba, kila mmoja na kila shabiki ameondoka hapa akiwa na furaha na amani, kwa sababu timu tunayo. Timu malizia
Tunayo. Kwenye build up ya kikosi katikati, nyuma mpaka mbele, kitu gani kiongezeke?
Hakuna cha kuongeza.
Tatu tumepiga lakini mjapata goli.
Hakuna cha kuongeza. Nafikiri ni mwalimu atakaa na wachezaji wake awaelekeze nini ambacho wanapaswa kufanya. Huu ni ufunguzi, tunasema kama ni harusi, tunasema hichi ni kitchen party, harusi na kuja kuanza. Kwa hiyo sisi kama wana Simba hatuna cha Cha kumshauri mwalimu, tunamwachia uwanja mwalimu afanye yale ambayo anataka kuyafanya. Sisi kama wana Simba tumeridhika na timu. Hatutaki kuwapa pressure wachezaji, hatutaki kuupa uongozi pressure, hatutaki kuwapa kocha pressure. Kila mtu afanye kile ambacho anatakiwa kufanya. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuja uwanjani, na kwa Simba hii na kuhakikishia safari ndoa nayo.
Mechi inayofuatia mnacheza na Coastal Union ambaye amefunga goli 5-2 na Yes, 5-2 na Azam FC.
Ni 5.
Ni kama kibonde fulani hivi. Unafikiri mkapata magoli mengi zaidi ya Azam?
Nafikiri acha tuone. Tunacheza na Coast.
Coast next Jumamosi.
Jumamosi. Acha tuone, bado tunatamani tena kuiona Simba yetu, tunatamani kuiona timu yetu, tunatamani kuona 98% ya wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba wakiperform na wakiingia kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo sisi tukikutana na Coast ni sawa, kwa sababu tupo naye ligi kuu, ni vizuri zaidi tupate ile muunganiko zaidi, na mimi nitafanya vizuri. Unanifinya.
Pia Debla unamwongeleaje? Debla ni kati ya kiungo ambaye anautaka muda wote.
Debora Fernandes Mavambo.
Yes.
Ni mchezaji mzuri.
Kuna mchezaji yote ameweza kukompea na Young Africans Debla.
Hakuna mchezaji Sasa kwa nini wataja watu? Sikiliza, mashabiki wa Yanga wapo. Leo wameifunga Simba Sports. Wana raha, wamefurahi. Sisi tuulize Simba yetu, yani wao waulize goli lao, namna ambavyo wameona wachezaji wetu. Wewe niulize kuhusiana na Simba Sports. Sijui mchezaji huyu ataingia kwenye Simba, ataingia kwa sijui wapi, ataenda hatutoi kiki mjini. Ubaya ubwela, ubaya umerejea. Licha ya hii mechi kuchezwa leo, ila ubaya umerejea. Wana Simba tuna imani na timu yetu ya msimu huu.
Msimu unakaribia kuanza kwa Simba.
Ndio ushaanza hivyo.
Ushaanza. Kwa Simba hiyo unafikiri labda chochote kitu kinaweza kutokea msimu huu?
Acha tule ndizi, nyama tutazikuta chini. Tumemaliza.
Kwa NBC tuchukua.
Unauliza leo? Ah, kaka. Acha mambo yako bwana. Tumemaliza bwana.
Asante.
Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hery Sasii kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje.
Marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba na
Unasema kazi aloituma. Kwa nini unasema kazi aloituma?
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini penalti. Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje? Wewe ndio ulihukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje aliyofanya.
Na tunampongeza. Nataka utueleze namna ambavyo unatazama kiwango cha Moussa Camara ambaye leo.
Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hery Sasii kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje
Marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba na
Unasema kazi aloituma. Kwa nini unasema kazi aloituma?
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini penalti. Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje? Wewe ndio ulihukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje aliyofanya.
Na tunampongeza. Nataka utueleze namna ambavyo unatazama kiwango cha Moussa.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.